Hii ni KC Land Media na mimi ni Lucy Samson. Tafadhali subscribe, like, share, comment katika video hii na video nyingine zitakazokujia hapo baadaye. Mashindano ya urembo wa Miss Afrika Mashariki yanatarajiwa kufanyika usiku wa Disemba 24 katika ukumbi wa Mlimani City, ambapo warembo kutoka mataifa 16 ya Afrika watachuana kumpata mmoja atakayelivaa taji la Miss Afrika Mashariki. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, Miss Kelly ambaye ni mkufunzi wa warembo hao amesema shindano hili litakuwa la kawaida bali litabeba taswira nzima ya kumuinua mwanamke na kumpa ujasiri.
Hili sio shindano tu, hii sio event tu ambayo ina dhumuni la kuleta watu kwenye jukwaa, kwenye venue, waangalie walimbwende wakipita on stage wapate burudani, lakini limedhamiria kubadilisha what performance pamoja na what pageants, yani mashindano ya urembo yanaweza kuchukuliwa vipi katika jamii. So nimeona kabisa kwamba for me it's an honor kwa kwenye platform kama hivi. Labda niseme hiki tu, tunavyofanya maandalizi as we're preparing the girls kushiriki hiyo tarehe 24, hatuangalii tu wanavyotembea on stage, tutaangalia vitu tofauti tofauti. Mdada au mtoto wa kike kupata ile confidence kutembea on stage, kuna vitu tofauti ambavyo vinaangaliwa. Cha kwanza, Calypso, nadhani ulizungumzia confidence. Ile confidence na kujiamini kwamba ninaweza. Lakini ile confidence tunayojaribu kuwafanya wawe nayo sio kusema tu kwamba ninaweza kutembea on stage, lakini kwamba ninaweza kuwa mfano katika jamii yangu, kwamba naweza kuwa mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko. Na ukiongea na kila mdada ambao hayuko represented kwenye Miss East Africa 2021, ana ndoto fulani matata, na ndoto na madhumuni yao kimaisha kwa namna moja au nyingine ni kweli yanaenda kubadilisha jamii zao.
Kwa upande wake, waziri mkuu wa shirika la Miss East Africa Jolly Mutesi amesema mashindano hayo ni zaidi ya kuangalia kigezo cha uzuri, muonekano wa nje na rangi. Shindano hili litaandaa vijana jasiri, viongozi na mabalozi wa tamaduni za nchi walipotoka.
Asante kutupa muda wenu kuwa hapa na sisi kwa ajili ya mashindano ya Miss East Africa Beauty Pageant. And I would like to also mobilize, to use this time and mobilize the masses of Tanzania, the masses of East Africa, the masses of Africa as well. These beauty pageants are not all about having the crown or showcasing the beauty of the women. It's about beauty with a cause, beauty with a purpose, beauty to do something diligent to communities. So I am a product of a beauty pageant myself, and I am sure I am very confident and sure about the essence of beauty pageant platforms. Beauty is relative. Every woman is beautiful as a human being, but we need to create leadership platforms. We need to create, if we keep talking about gender equality, gender empowerment, or women empowerment, if we don't create safe spaces for women to take them and start teaching them leadership roles, because these platforms do not only give you the platform of the crown. Every woman is here in the names of their specific country. When you call Queen Mugesi, she is not Queen Mugesi. She is Queen Mugesi representing Tanzania, the ambassador of Tanzania. When you talk of Kenya, it is Kenya, not Nzisa. When you talk of Somalia, when you talk of Rwanda, when you talk of Ethiopia, when you talk of Malawi, these are representatives, they're ambassadors. And we are breaking the boundaries. So we need to create more of these platforms, empower women, provide a safe and conducive environment. Tukutane tarehe 24 Mlimani City.
Shindano hili litahusisha nchi kama Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Mauritius, Komoro, Malawi, visiwa vya Shelisheli na Sudan. Lucy Samson, KC Land Media.